Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni ripota kwa nguvu Machupa TZA na ripoti kutokea mkoani Mtwara. Wajasiriamali na wasindikaji wa korosho na bidhaa za korosho kutoka mkoani Mtwara wamepewa mafunzo ya namna ya kujua viwango, faida na matakwa ya viwango vya korosho katika biashara zao. Mafunzo hayo yamefunguliwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Brigedia Jenerali Marco Gaguti, ambapo ameipongeza TBS kwa kufanya mafunzo hayo, na wajasiriamali takriban 40 watapata mafunzo hayo ambayo yatawasaidia kukuza biashara ya korosho kwa mkoa wa Mtwara.
La Viwango Tanzania TBS. TBS tuko hapa Mtwara kwa ajili ya kuendesha mafunzo maalum kwa wasindikaji wa zao la korosho na bidhaa za korosho. Mafunzo haya nimesema ni maalum kwa sababu ya malenga wale ambao wanajishughulisha na usindikaji wa korosho ambao kwa namna moja au nyingine walipatwa na changamoto kadhaa ambazo wameshindwa kuzalisha bidhaa zao kwa kukidhi matakwa ya viwango vinavyohusika. Kwa hiyo pamoja na mambo ya viwango, tunawafundisha vile vile kanuni bora za kilimo, kanuni bora za usindikaji, kanuni bora za afya na usalama, kwa sababu lazima tuzingatie afya na usalama, kwa sababu bidhaa yenyewe ya korosho inaliwa na mwanadamu. Kwa hiyo masuala ya afya na usalama ni muhimu sana. Tutakuwepo hapa kwa siku mbili na vile vile tutaenda Tandahimba kwa siku mbili na kisha tutaenda mkoa wa Lindi. Tunapozungumzia habari za korosho, huwezi kuacha mikoa ya Lindi na Mtwara, na ndio maana tumekuja huku kwa ajili ya kuona kwamba tunazalisha korosho ambazo ziko bora. Uzalishaji kama uzalishaji upo, lakini mafunzo haya yanalenga katika kuongeza thamani ya bidhaa zao ili korosho zithibitishwe ubora wake kwa viwango vinavyohusika ili iweze kukidhi matakwa ya masoko yawe ya ndani au ya nje ya nchi. Mafunzo haya yanaweza kusaidia kwa sababu kwanza tunakuwa karibu na wazalishaji ambao pengine wamekosa mafunzo ya karibu ili kuona kwamba mazao yao yanazalishwa kwa ubora. Kwa hiyo idadi itaongezeka kama walikuwepo, lakini watu wataongezeka. Kwa hiyo hiyo ni moja ya matarajio yetu ya kuleta umuhimu au kuona kwamba mafunzo haya yatakuwa yenye mafanikio. Lakini vile vile wale ambao bado hawajathubutu, basi kupitia mafunzo haya na vyombo vya habari kama nyinyi watapata salamu kwamba jamani, kuna vitu ambavyo inabidi tuvingatie ili kuona kwamba korosho tunazouza tusiuze holela holela, kama vile ambavyo mkuu wa mkoa amezungumza pale katika ufunguzi kwamba kweli anakula korosho, lakini karibuni kila siku anakula korosho zenye ladha tofauti, za aina tofauti. Kwa hiyo mafunzo haya yanaleta pamoja watu wazalishe bidhaa ya korosho ambayo korosho yenye ubora, ambayo kwa yeyote atakayeuza basi hata ladha au namna ya kuenjoy au kufurahia ile korosho haitakuwa na tofauti sana kuliko sasa hivi ambapo kila mtu anajizalishia vile anavyoona yeye inafaa.